Wakati manabii wa Baali walipokusanyikana kwa pamoja, lakini lengo la manabii wale wa Baali, Bwana asifiwe sana, ilikuwa ni kupeleleza kama ni nani ako na Mungu mwenye nguvu, ni nani ako na Mungu wa ukweli. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba Elijah akawaambia wale manabii, sasa itabidi hivi, itabidi mpaka muite Mungu wenu kwanza, mpaka tujue kama atashuka ama atakataa. Sasa wakaanza kuita Mungu wao Baali, wakasema mwiteni, huenda labda hata amelala, endeleeni na kumwita. Lakini Baali hakuwa anashuka wakati ule. Maandiko inasema kwamba mpaka jua lilikuwa limefika huku, kama jioni kunaelekea jioni. Maandiko inasema ya kwamba Elijah akasema sasa na tumuite Mungu wetu. Sasa wakaanza kumuita Mungu wao. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba walipomuita Mungu wao, Mungu wa Elijah akashuka akasema, sasa Mungu, tunataka tujue Mungu ambaye atashuka ni gani. Bwana asifiwe sana. Sasa madhabahu ndiyo kitu ambayo inatetea mwingine. Bwana asifiwe sana. Maana yule mtu wako, yule adui yako, yule ambaye anakufukuza kwa biashara, kuna madhabahu ambayo anaenda ya giza, na ile madhabahu yake anajua kuitunza vizuri, anajua kukaa vizuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maana kuna wakati mwingine hata anapoenda kwa mganga huyo, kuna sadaka ambazo anampelekea. Bwana asifiwe sana. Ili ile madhabahu iendelee na kuzungumuza mbele zake. Bwana asifiwe sana. Ili hata kama uko kwa biashara, unaona, wacha nikwambie. Bwana asifiwe sana. Jina lako wakati linatajwa kwa madhabahu kila wakati, ndipo sana kuambia wakati mwingine fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Bwana asifiwe sana. Ili ya kwamba jina lako litajwe, jina lako lijulikane na madhabahu hii. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu umeamini Mungu na ile madhabahu, Bwana asifiwe sana. Kile kitu ambacho umekiamini kwenye roho yako na ukasema sitaangalia huku na sitaangalia kule, lakini nitaangalia hii madhabahu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Nitaangalia hii madhabahu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na kama nitaangalia hii madhabahu ya Mungu, ndiposa sasa madhabahu ipate kunitendea kitu. Bwana asifiwe sana. Na kama nitaangalia madhabahu ya Mungu, nitaifanyia nini hii madhabahu? Elijah alipomwambia yule mama mjane, akamwambia ninajua ya kwamba wewe ni mjane kabisa, hata hauna mume, ni shida tupu tu ambazo uko nazo, lakini kile kile uko nacho ninataka kwanza ukanipikie. Bwana asifiwe sana. Na yule mjane akafanya hivyo. Alafu alipofanya hivyo, baraka za Mungu zikaonekana na zikapatikana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Madhabahu. Madhabahuni ni mahali tunaenda kuomba Mungu, na pia madhabahuni ni mahali tunapopeleka sadaka zetu, kwa sababu hii madhabahu ina uwezo wa kukutetea wakati wowote. Je, hiyo madhabahu umeifanyia nini? Bwana asifiwe sana. Hiyo madhabahu ya Mshongoleni, unasema hii madhabahu iniokoe, imekufanyia nini? Hezekia alipomwomba Mungu, alimwambia Mungu, kumbuka mafungu zangu za kumi na sadaka zangu nilizokutolea. Haya, wewe utamkumbusha Mungu na nini? Mimi pia nitamkumbusha Mungu na nini? Ni kitu gani nilichomfanyia? Bwana asifiwe sana.
Maana lazima kwanza utafute kitu ambacho utamkumbusha Mungu nacho ni nini. Bwana asifiwe sana. Umwambie ni kweli Mungu, mimi nimekuwa mwaminifu kwa hili na hili na hili na hili. Ndio Mungu aangalie, ho, na ni kweli. Maana wale wanaenda kwenye madhabahu ya giza, madhabahu ya giza inawatambua. Madhabahu ya waganga inawatambua. Bwana asifiwe sana. Wakristo tunaenda kanisani, lakini kwenye madhabahu tunakaa kama wageni. Kwenye makanisa tunakaa kama wageni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini sasa kama hii madhabahu tutaenda kuifanyia kama vile madhabahu inavyotaka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama vile Mungu anavyosema, fanya hivi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naamani aliambiwa neno moja tu, na akaambiwa enda uoge mto wa Yordani mara 7. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mara ngapi?
Mara 7.
7. So ilibidi Naaman afuate instructions za Mungu. So before baraka za Mungu zikuje, you need to follow the instructions, ama lazima kwanza ufuate vitu vinaitwa maagizo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ilibidi afuate maagizo kwanza, kwa sababu bila kufuata maagizo haitawezekana kupata kile ambacho anakitaka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haiwezekani. Tuseme ule ukweli, nyinyi wanaume, bila kufuata maagizo unaweza ukaishi na mwanamke? Eh? Maana hata ukichukua kichwa ngumu atakuja kutolewa. Isho ndangaza mbozo. Kama kutumia malagizo na kama mbozo mali. Wengine ndio ndangana kama kana kama. Ndana zira mbozo. Wana manyovi mwene. So lazima ufuate instructions ukitaka kupata kitu fulani. Kuna instructions lazima uzifuate. Ukitaka Mungu akubariki, kuna maagizo ambayo lazima kwanza utayafuata ili baraka hizo zipatikane. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu unatafuta Mungu akuinue. Je, kwa Mungu umefanya nini? Je, hii madhabahu kuna siri tu, ndio ukiona kwamba tunasema tunaandika bahasha alafu tunaandika majina. Kuna siri pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Madhabahu itambue, oh, kuna mtu fulani. Fanya kitu hapa tu kanisani mpaka uwe ndiye mtu wa kwanza unatajwa tajwa, utaona unabarikiwa haraka.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani vile shokala unahadzwa hadzwa. Haleluya.
Amen.
Vile shokala unahadzwa hadzwa. Fulani amefanya hivi, mara ameleta kiti, mara ameleta mabati, mara amefanya vile. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Vile huwa vinakuongezea baraka wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Sio hapa tu peke yake, kila mahali, kwenye kila kanisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambapo ukitaka kufanikiwa, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukitaka kufanikiwa kuna instructions lazima utafanya. Ukitaka kitu, kuna vitu lazima utafanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio Balaamu akamwambia, nijengee hapa madhabahu 7 na ukaniandalie kila madhabahu uweke ng'ombe 7 7. Namba 7 7. Ndio wanatumia waganga mpaka leo. Waganga wanatumia hiyo. Vitu vile wanatumia waganga, nikupatie siri hii leo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mganga anatumia vitu vya Bible, lakini ni shetani aliiba kwa Bible akapeleka kule kwa wale majamaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ile kipawa cha mganga wa mburuga, kile ni kipawa cha nabii. Ule huwa ni unabii. Lakini shetani akaiba huku akawapelekea wale. Maana hawa Wakristo huwa ndio wa kwanza kupinga unabii. Akiambiwa bwana hivi na hivi, anaamba usiwe kwa shetani kama hapa. Unaona?
Sasa ndio shetani anaiba hiyo, anawapelekea wale jamaa kule. Sasa yule mganga ataenda kuongea, alafu anaamba ninaona mafiga, akiamba naona mafiga anaona nani? Eh? Eh. Figa ni mwanamuche. Sana ni mwana. Bwana asifiwe sana. Hebu fikiria alitumia ile akili gani ambayo mpaka anaamboka la figa. Figa na mwana mtu saba mama na mchega ndazi. Bwana namba naona figa. Mimi naona Mungu Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu ninaona tano. Tano ni nani? Eh? Tano ni utuze urioze. Ni pesa ama si pesa? Ama tano ni utuo wosuze hata watu kafika ngapi? Unamanya maana ya namba ya tano. Namba ya tano ni namba yenye neema. Bwana asifiwe sana. So mganga akitaka kukukoroga, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu yeye ni mganga na kwa sababu wewe utaenda pale utakwenda roho palani hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu utaona kwamba ameweka ile ni nini ile manguo, alafu anaenda alafu yake akamizira kule. Ukifika unaamba ye mtu bende yuyu. Ni zo tano ndo kwa chikuhundulu. Na utaamini. Utaamini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utaamini vizuri sana. Haleluya.
Amen.
Utaamini. Lakini kile ambacho anatumia mganga huyo ni uongo kabisa. Anatumia uongo. Lakini kwa sababu ametumia mashetani, amealika mizimu zake pale na manyoka zake pale na zikakaribia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa sababu anafanya vile ambavyo hiyo mashetani inataka. Unaona hiyo mashetani inafanya vile ambavyo inataka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuelewane vizuri, ile pesa inatoka kwa mizimu, ni pesa inatoka wapi? Kama haitoki kwa watu, ile pesa inatoka kwa wapi? Tuelewane tu vizuri, ile pesa inatoka kwa mizimu inatoka wapi?
Watu.
Ni nani kwenda mizimuni hana? Alete sasa. Bwana asifiwe sana. Ni nani kwenda mizimuni?